Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Kwa jina naitwa Charles Bajungu, ni meneja wa mamlaka ya mapato wa mkoa wa Mbeya. Kama mnavyofahamu, mamlaka ya mapato kwa maelekezo ya serikali tunawaandikisha sasa hivi kwa kipindi hiki tunawaandikisha hawa ndugu zetu wa sekta isiyo rasmi, kwa jina ambalo nalo sio rasmi, wengi wanawaita wamachinga, lakini sisi tunapenda zaidi kuwaita sekta isiyo rasmi. Tunawaandikisha sasa hivi, na katika mkoa wetu wa Mbeya mchakato huo wa kuwaandikisha tumeshauanza na tayari tunavyo vitambulisho kadhaa, wako vikundi mbalimbali ambao tumewasiliana nao tukawaelimisha kuhusu hivyo vitambulisho na vina maana gani na lengo lake haswa. Kwa hiyo kupitia kwa ushirikiano na vyombo vingine vya serikali hasa NIDA, wakala wa vitambulisho vya taifa, kwa ofisi yao ya mkoa wa Mbeya na idara nyingine za serikali kama idara ya uhamiaji pamoja na mkuu wa wilaya ya Mbeya ndio mwenyekiti. Tuna kamati ya serikali ambayo inashughulikia masuala hayo, na kwa hapa Mbeya mkuu wa wilaya ya Mbeya ndio mwenyekiti wa kamati hiyo, na mimi kama meneja wa mamlaka ya mapato ni katibu wa hiyo kamati, pamoja na wadau wengine kama wakuu wa NIDA, wakuu wa idara ya uhamiaji, wakurugenzi wa mji wetu, mkurugenzi wa jiji wa Mbeya, pamoja na vyombo vingine husika. Kwa hiyo tumeunda kamati kwa ajili ya kushughulikia swala hilo. Ya taifa ni kwamba sisi tuna mawasiliano ya karibu, sana na hii wakala wa vitambulisho vya taifa. Tukishapata taarifa kwamba hiki kikundi na tukakiona kinastahili, kina sifa za kuandikishwa kama sekta isiyo rasmi, basi tunawasiliana na maofisa wa vitambulisho vya taifa kuwaingiza kwenye utaratibu wa kuweza kupata hivyo vitambulisho. Wanajaza fomu zao kama taratibu zote zinazofuatwa kuweza kupata hivyo vitambulisho vya taifa. Na wengine bahati nzuri, wengine walishajiandikisha na hiyo wakala wa vitambulisho vya taifa. Kwa hiyo tunaangalia kwenye kikundi kile kama kuna mtu tayari ashafanya ule mchakato, basi hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kupata hicho kitambulisho. Lakini kama bado walikuwa bado hawajaanza ule mchakato wa kujiandikisha kwa ajili ya vitambulisho vya taifa, basi sisi tunawasiliana nao na tumerahisisha, kwa sababu kuna vikundi vingine ambavyo tayari tumeshaviandikisha na vimepata tayari, tumeshatoa vitambulisho vyao, ingawa hatujawakabidhi kwa sababu tunasubiri siku ya ufunguzi rasmi. Tuliwasaidia katika ule mchakato wa kupata hivyo vitambulisho. Tayari tunawasiliana na mkuu wa mkoa ili atupe tarehe rasmi ambaye atakuwa ana muda tuweze kufanya uzinduzi, kwa sababu tayari sasa hivi tuna vitambulisho kadhaa ambavyo tumeshatoa. Kwa hiyo ili mchakato ule uendelee na sehemu nyingine, kwa sababu mkoa wetu itakuwa ni kama tunashughulikia kanda ya nyanda za juu kusini, zile systems, mifumo ya kutoa hivyo vitambulisho itakuwa hapa kwenye ofisi yetu ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo mikoa inayotuzunguka ikiwemo Iringa, Katavi, Songwe na Rukwa, wote watakuwa wanakuja hapa kwa ajili ya kupata hivyo vitambulisho, kwa sababu ule mfumo tayari tunao hapa kwetu mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo ninachowasii na wasii vikundi mbalimbali, na wengine tumeshawaita hapa ofisini, tumeongea nao, na wengine tumeshawafuata. Kwa mfano majuzi Ofisa wetu wa elimu kwa walipa kodi alikwenda kuongea na vikundi vya mkoa wa Songwe, kwa sababu tungependa nao washiriki katika hili, kwa sababu bado Songwe na Mbeya ni kama tuko pamoja bado. Kwa hiyo tunawasi watu wetu mbalimbali ambao ni wananchi mbalimbali ambao wana shughuli ndogo ndogo, sio wale ambao tayari wameshajiandikisha kulipa kodi ambao wana tini zao za biashara, hapana. Wale ambao kwenye vikundi vidogo vidogo na wanafanya shughuli ndogo ndogo, basi wajitokeze kwa wingi kuja hapa kupata taarifa, lakini wengine tunawafuata huko waliko na tunawaelimisha ili tuweze kuwapa vitambulisho vikundi vingi na wafanyabiashara wadogo wadogo wengi kadiri iwezekanavyo.